Haleluya wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena niko mbele zenu watu wa Mungu. Nataka tena leo tujifundishe neno la Mungu pamoja, na kabla tuyaanza kusoma neno la Mungu, jina langu ni Mama Fifi. Mimi nataka tena leo tusome neno la Mungu, na neno la Mungu tunaenda kusoma leo, tunaenda kujifundisha juu ya kitabu cha Mathayo. Tunaenda jifundisha juu ya kitabu cha Mathayo. Tusikie mule mu Mathayo munasema nini kuhusu nyakati tunaishi, kuhusu siku zenye tuko amo leo. Tusikie Bwana Yesu alituambiaka nini. Na kabla hatujaanza tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele za watu wako mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Baba, asante kwa neema tena na kibali kimenipa kufika mbele za watu wako. Ninaomba Bwana Yesu useme ndani yangu, kwa kuwa mimi ni spika. Bwana, useme na watu wako wasikie sauti yako Kristo. Kila mtu atakayesikiliza Bwana video hii umubariki, umpe masikio ya roho, mupe masikio ya roho Bwana kulijua neno lako na kulitafakari. Asante Kristo kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, tunaenda soma mkitabu kya Mathayo. Mathayo, tutasoma Mathayo 24, tutaanza hapa kwa mstari wa 3.
Ndipo Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamjia mahali pasipo na watu, wakamuuliza, "Tuambie, mambo haya yatatukia lini?
Aseme Bwana Yesu alipokuwa kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamtokea, wakamkujia mahali ambako kusipo na watu, wakamuuliza, Bwana, tuambie nyakati gani hii mambo itatokea,
Nazo ni nini dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia?
nayo ni dalili gani ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Yesu akawajibu, "Angalieni, mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai, mimi ndiye Kristo,
Aseme angalieni watu wasiwadanganyi, mtu asiwadanganyi. Aseme kuko watu ambao watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo.
nao watawadanganya wengi. Mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Aseme mtasikia habari ya vita na matetezi ya vita. Wapendwa watu ya Mungu, tusikilize hii kitabu ya Mathayo kwa makini. Tusikilize kitabu ya Mathayo kwa makini, tuifate kwa makini hizi esinye zote zenye Bwana aliambiaka wanafunzi wake, ima esinye yote, ima ya dalili zote zenye aliambiaka wanafunzi, tupafate kwa makini, tusikie kama tuone kweli nyakati tuko tunaishi leo, siku tuko tunaishi leo, biko ama habiko. Batu mingi walishajifanya biko wanajiita njo wa Yesu, sijue bako wapi, bako bamoa bako sijue kama wapi na wapi, Kenya wapi, banajiita hapo njo wa Kristo. Eh? Matetezi ya vita wapendwa. Tutafakari juu ya hili jambo, tutafakari kuhusu mambo tuko tunapitia, mambo tuko tunaishi, tutafakari.
Angalieni msitishike, kwa maana haya hayana budi kutukia,
Aseme tusitishike, kwa maana haya hayana budi kutokea. Tusitishike watu wa Mungu.
lakini ule mwisho bado. Taifa litainuka dhidi ya taifa na ufalme dhidi ya ufalme.
Aseme taifa tainuka juu ya taifa, ufalme tainuka juu ya ufalme. Batu ya Mungu, tuko tunaviona ama tuvione, tuko navisikia ama hatuvisikie? Manake wakati tuko tunasikia hivi mavita, matremblema, mauaji mbalimbali, tunasoma na maandiko hii, tunapaswa ona kama maesinye zenye Bwana alitupatiaka, zile dalili zote zenye Kristo alitupatiaka, zote njo hizi ziko zinatimilika. Watu ya Mungu, tuendelee kusoma, tutaisoma mpaka yote.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi
Aseme kutakuwa njaa na matetemeko ya ardhi. Batu ya Mungu, muangalie gisi manyumba ziko zinaanguka, eh? Kule kama njo Turki, gisi manyumba zilianguka.
Batu walikufa, manyumba zilianguka, manyumba zilianguka, tremblement iko naangusha manyumba. Hii yote iko moja kati ya hizi maisinye zote zenye Bwana alitupatia hapa. Aseme njaa, eh? Njaa, kuko mainchi zenye ziko amo njaa, kuko mainchi zenye batu bako nakufa na njala. Batu ya Mungu, hii yote ni moja ya esinye zenye Bwana Yesu Kristo alitupatia.
Sehemu mbalimbali. Haya yote yatakuwa ndiyo mwanzo wa utungu.
Nasikia aseme haya yote ndiyo itakuwa mwanzo wa uchungu. Manake hapa kwenye tuko njo ku mwanzo ya uchungu sasa. Mwanzo wa uchungu ilishaanza. Hii mavita tuko tunasikia huku na huku, mavita huku na huku, mauaji huku na huku, matremblement huku na huku, zinaangusha manyumba, zinaangusha manyumba. Hii yote ni mwanzo, ni mwanzo ya uchungu tu kwa wapendwa. Tuko ndani ya mwanzo ya uchungu. Maandiko iko wazi.
Ndipo mtasalitiwa ili mteswe na kuuawa, nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu.
Aseme ndipo tutachukiwa, aseme tutateswa na mataifa, tutachukiwa, tutachukiwa, tutateswa. Manake Bakristo batafika kwa wakati bataanza teswa, na mpaka saa hii kuko fasi kwenye Bakristo huko wanateswa, eh? Mpaka saa hii kuko nchi yenye hawezi taya jina la Yesu Kristo, wanakuua pale pale, wanakuua. Hawezi taya jina la Kristo, wanakuua. Bapendwa,
Wakati huo wengi wataacha imani yao, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana.
Aseme ndipo hapo watu wataacha imani, banaanza kusalitiana, watu wanaanza kuuana, eh? Batu wanaanza kuuana. Muone leo gisi watu wanaanza kuuana sa vile manyama, batu biko wanauana sa manyama, wapendwa, eh? Kuko video moja niliona ndugu wa tumbo anakata ndugu yake kichwa, anakikamata hivi mumukono sa vile mtu anabebaka kichwa kya nyama, iko na kitembeana hivi mumukono, balisha mkamata, banamubana, banamufunga, iko natembea na kichwa kya ndugu yake hivi mumukono, wapendwa, eh? Hii yote ni moja ya dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Batu habana tena huruma na wengine, batu habana tena upendo na wengine, batu habana uchungu na wengine. Manake mtu kuua mwenzake anaona tu ni facilement tu, ni facilement kuua mwenzako, anaona sa vile ni kuku tu ndio mtu uko naua. Hii yote ni moja ya zile dalili. Hii yote ni moja ya hizi maisini, batu ya Mungu.
Watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi.
Unasikia? Aseme kutatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi. Muangalie kwa leo, muangalie kwanza Mutanzania. Mutanzania njo siseme, kule kukongo njo musiseme. Wanabii mengi wako wanatabiri vitu vya bongo, iko natabiria watu vitu vya bongo, wengine wako nakunyisha watu mamai, bana bakunyisha sijui kama mafuta za upako. Vile vyote ni maesinye za zile zote ni maesinye za kurudi kwa Kristo. Okovu ya kweli haihubiriwe tena, neno la Mungu la kweli halihubiriwe tena, eh? Unaenda kutana wale watu wenye wako wanahubiri neno la kweli hawajulikane, hawajulikane hata wale wa Kristo, wale watumishi ya Mungu wenye wanafundisha injili ya kweli, wenye wanafundisha maneno ya Mungu ya kweli hawajulikani. Lakini wale batu ya shetani, wale banabii ba bongo, wale ba mitume ba bongo wenye wako nakunyisha watu mamai, wanakunyisha watu mamafuta, sijue makeke, sijue manini, njo wenye wanajulikana. Unakutana bako na watu mingi sana, bapendwa. Hii yote ni moja ya hizi dalili zenye Kristo alituonesha hapa. Haleluya. Tunaendelea. Tunakuwa ku mstari wa 11.
Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa.
Unasikia? Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo ya watu itapoa. Batu ya Mungu, upendo ya batu lishapoa. Batu habana tena upendo. Na mkwe bandugu, na mkwe mnajuana, batu habana tena upendo. Upendo haiko tena mubatu, upendo haiko mubatu. Batu habana upendo. Kwa sababu ya maovu kuongezeka, upendo wa watu unazimika. Batu habana upendo, batu ya Mungu.
Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
Unasikia? Aseme lakini yule atakayevumilia hadi mwisho, yule ndiye atakayeokoka. Yule ndiye atakayeokoka, mwenye atavumilia mpaka mwisho.
Kuvumilia hivi vyote vilikuwa vinapita, kankamana na neno la Mungu. Vumilia hivi vyote, matetezi ya vita, manjala, mateso, we kankamana na neno la Mungu. Ukikankamana tu na neno la Mungu, hivi zaruba yote yenye napitikana mudunia, hii mateso yote napitikana mudunia, kama unavumilia neno la Mungu, unasimama ndani ya kweli, wewe ndio utaokoka. Ndio vile maandiko yanasema.
Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Haleluya. Haleluya. Injili ya ufalme itahubiriwa mahali popote kuwa ushuhuda. Injili ya ufalme itahubiriwa mahali popote. Wapendwa, leo mwende muangalie, leo mtakutana fasi yote kuko nahubiriwa injili. Banduku mapenzi, injili iko nahubiriwa fasi yote. Ukienda ku YouTube utasikia neno la Mungu, ukienda ku Facebook utasikia neno la Mungu, ukienda sijui kama ni ku Instagram utasikia neno la Mungu. Mahali popote kwenye utagusa ku telefone yako utasikia neno la Mungu. Hakuna mtu mwenye atasemaka mie sikujuaka. Hakuna. Hakuna mwenye atasemaka mie sikujuaka. Ikuwa uko wapi, uko mvilaje ya wapi, uko ngambo gani, neno la Mungu utalisikia huko huko kwenye huko. Aseme injili ya ufalme itahubiriwa mahali popote. Batu ya Mungu, batu ya Mungu, injili iko nahubiriwa fasi yote. Neno la Mungu liko nahubiriwa fasi yote. Wewe mwenyewe ungali mu distraction, wewe mwenyewe uko nangali uko naikala tu ku television, uko naangalia vichekesho, unaikala tu ku television unaangalia tu kuchambana, unaikala tu ku television kunafuata tu ma théâtre, eh? Ingia ku television, kama utaingia ku television, fata neno la Mungu, sikiliza injili ya Mungu iko pale. Batumishi ya Mungu bako pale kwa kweli wanafundisha injili ya kweli. Kamata Biblia yako, soma Biblia yako. Unaposoma Biblia yako utajua kama tuko kwa wakati gani. Mpendwa, Yesu anakuja, watu wa Mungu. Yesu yuko nakuja. Yesu yuko nakuja, kanisa litanyakuliwa. Kanisa liko linaenda kunyakuliwa, watu wa Mungu. Haleluya. Tunaendelea.
Ndipo ule mwisho utakapokuja.
Mnasikia? Aseme ndipo ile mwisho itakapokuja. Mimi naparudisha kadogo wapendwa. Acha nirudishe nyuma kadogo.
Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Unasikia? Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote. Aseme ndipo itakuwa ushuhuda. Itakuwa ushuhuda kwa kila mtu. Hakuna yule atasemaka mie sikusikiaka neno la Mungu. Hakuna yule atasemaka mie mimi sikujuaka kama kuokoka iko. Eh? Batu wenye kwa nahubiri habari za wokovu biko ku YouTube, biko fasi yote, biko ku Facebook, biko ku Instagram, fasi yote kwenye utakuwa utasikia injili ya Bwana. Kutokusikia injili ni wewe mwenyewe tu naamua, unasema mie mistaki vya wokovu, mie mistaki kusikia neno, mie sitaki, sitaki. Ukikatala neno, ukikatala injili, hautasema haukusikiaka. Iko pale. Iko pale. Mtandao iko pale ni kuya. Mtandao batu ya shetani wanatumikisha mtandao, na sisi watoto wa Mungu tunatumikisha mtandao. Tuko tunapiganisha. Manake hapa tuko tunapiganisha wenye wataganye. Banani njo wataganye? Kama ni watu ya shetani njo wataganye, kama ni watu ya Mungu njo wataganye. Si wote tuko kumtandao. Tuko kumtandao watu ya Mungu. Si wote tuko kumtandao. Tunahubiri injili ya Bwana. Tunahubiri neno la Kristo. Hautasemaka mimi sikusikiaka. Hautasemaka mimi sikusikiaka. Mtu wa Mungu, neno la Mungu liko fasi yote. Toka kuma distraction, toka kusikiliza vichekesho, toka kukuwa nasikiliza maneno yenye haina maana, yenye haitakusaidia. Ingia kumtandao usikiliza neno la Mungu. Ingia ku YouTube usikia neno la Mungu. Mtu wa Mungu. Aseme injili itahubiriwa mahali popote, mahali popote. Na wenye biko kule kumapori, kule kumavilaje, bako banasikia injili ya Bwana. Bako wanasikia neno la Mungu. Aseme itakuwa ushuhuda. Hakuna matasemaka sikusikiaka.
Ndipo ule mwisho utakapokuja.
Aseme ndipo ile mwisho utakapokuja. Neno la Mungu likishahubiriwa mahali pote, neno la Mungu likishafundishiwa fasi yote, njoo ile mwisho utakuja. Manake kila mtu, Mungu anahakikisha kila mtu neno alisikia kwa masikio yake. Hata kia sema mimi sikusikiaka. Kila mtu alisikia. Ulisikia neno la Mungu kulisikio yako, hautakisema sikusikiaka.
Hivyo mtakapoona lile chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali patakatifu.
Mnasikia wapendwa? Ndipo mtakaposikia ile uharibifu imesimama mahali patakatifu. Ile chukizo ya uharibifu ambayo ni neno na nabii Danieli imesimama mahali patakatifu. Ndipo afahamu.
Asomaye na afahamu.
Asomaye na fahamu.
Basi
Unasikia watu wa Mungu, ile chukizo ya uharibifu ambayo ni neno na nabii Danieli. Leo hii hamko mnaviona banduku. Chukizo la uharibifu ni nini? Njoo hivi vyenye tuko tunaona, mko naona watu wanajiita seni makanisa, wanajiita seni ni makanisa, bako wanaunganisha mwanaume na mwanaume, bako naunganisha mwanamke na mwanamke. Njoo chukizo la uharibifu lilishaingia na mu makanisa, ile yenye najiita seni makanisa, ile yenye najiita semi ni madhehebu, bako wanaunganisha ndoa za jinsia moja. Chukizo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tugeuke watu ya Mungu, tugeuke, tutoke mu madistraction. Batoto ya Mungu tutoke madistraction. Batu ya Mungu tutoke madistraction. Yesu yuko nakuya.
Wale walioko Uyahudi wakimbilie milimani.
Unasikia?
Yeyote aliyeko juu ya paa la nyumba asishuke ili kuchukua chochote kutoka ndani ya nyumba.
Unasikia?
Yeye aliye shambani na asirudi nyumbani kwenda kuchukua vazi lake. Ole wa wenye mimba na wenye watoto wachanga siku
Aseme ole ya wale watu wenye mimba na wenye kuwa na watoto wachanga siku ile, wapendwa. Ndugu mpendwa, ile siku itakukuta uko wapi ndugu yangu? Hiyo siku itakukuta uko wapi mpendwa? Wewe ambao uko nakatala neno la Mungu. Wewe mwenye uko nakatala neno la Mungu, wewe unakatala, hautaki kuokoka, hautaki kusikia neno la Mungu, hautaki kubadilika, hautaki kuacha njia zako, utakuwa wapi? Aseme ole kwa wale ambao watakuwa wako na nyonyesha, ole kwa wale ambao watakuwa na watoto wachanga. Biblia inasema ole.
hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au siku ya Sabato.
Mnasikia? Aseme ombeni, muombe ile siku ya kukimbia kwenu isikuwe siku ya baridi. Aha. Si wenye tunakwaka huku kumabaridi huku kumabulaya, sie bale wanatuambia pale. Tuangalie, tuombe isikuwe ile siku ya baridi, siku ya ivere. Tutakimbilia wapi? Watu ya Mungu, tutakimbilia wapi wapendwa?
Kwa maana wakati huo kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijapata kuwako tangu mwanzo wa dunia
Aseme siku hiyo kutakuwa na ziki kubwa ambayo haijawahi kuwa tangu dunia inakuwaka. Tangu dunia inakuwaka hakuyakuwaka ile ziki, hakuyakuwaka ile mateso ya vile, ile mateso yenye itakuwaka ile siku. Watu ya Mungu, hakutakuwaka tangia ulimwengu inaumbiwa, hakuyakuwaka mateso yenye iko kama mateso yenye itakuwaka ile siku.
mpaka sasa, wala haitakuwako tena.
Na haitakuwaka tena, maana ni moya tu.
Kama siku hizo zisingelifupizwa, hakuna hata mtu mmoja ambaye angeliokoka.
Aseme zile siku hazingelifupishwa, manake Mungu alifupisha zile siku. Manake Mungu aliona kama akilizifanya zikuwe mrefu hakuna hata mmoja mwenye atapatikana, lakini amefupisha siku, zimekuwa kidogo. Amefupisha siku kusudi aone kama atapata hata watu kidogo. Hakuna mtu mwenye angeliokoka hata mmoja. Haleluya wapendwa, batu ya Mungu, Mungu amefupisha siku. Wewe mwenye uko nasema, oh, tangia walisemaka dunia itaisha, tangia walisemaka seme Yesu atakuya, mbone Yesu hakuyake, mbone Yesu haiko nakuya. Mpendwa, mpendwa, mtu wa Mungu, maandiko yanatuambia seme siku moja kwa Bwana ni kama vile siku 1000, na siku 1000 iko kama vile siku moja kwa Mungu. Mungu angalia na ngoya wewe mwenyewe hauyatubu utubu. Wewe mwenyewe hauyatoshile mizigo yako. Wewe mwenyewe ungali katika machafuko, utengeneze njia zako. Mungu iko na chunga, Yesu Kristo iko na chunga na ngoya mtubu, bali wenye hawatubu batubu. Aone kama atapata hata watu yake kidogo.
Lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa.
Mnasikia? Kwa ajili ya wateule siku zimefupishwa. Juu Bwana anaona kama watu yake iko na watu yake hapa mwa hii dunia, iko na watu yake wale wenye wanamtii, wale wenye wanatembea mneno lake, wale wanatembea ukweli yake. Mungu anafupisha siku zifupike zikuwe kidogo kusudi arekipere watu yake. Akisema aseme angoye siku za siku mingi mingi, na wale wenye walikuwa muokovu nao wanaweza kuwa wanaanguka. Aseme kwa ajili ya siku hiyo, kwa ajili ya watu wake, Bwana amefupisha siku.
Wakati huo kama mtu yeyote akiwaambia, tazama, huyu hapa ni Kristo, au Kristo yuko kule, msisadiki.
Aseme msiitike.
Mkisikia mtu anakwambia oh, Kristo iko huko, Kristo iko huku, Kristo iko kama wapi, usiitike mpendwa, usiitike. Biblia inakwambia usiitike. Bale ba Kristo wa uongo usiitike kubafata. Leo hii uko nakutana sisi kule kwetu kwa Afrika, uko naona watu uko wanakimbia kimbia kwa nabii wa bongo, wako wanakimbia kimbia kwa nabii wa bongo, wengine wako wanatoka tena huku mabulaya, anaenda kwetu kwa Afrika juu ya kwenda kutanana na manabii wa bongo, manabii wa kumupa mafuta, manabii wa kumupa sijui mama mafuta za upako mamaji. Ndugu mpendwa, neno la Mungu njoo hili tu hili. Hii tu njoo neno tu la Mungu mpendwa, hii tu. Ukishika tu hii neno yenye hapa, hauna lazima kwenda tafuta wale watumishi. Hauna lazima. Soma hii. Ukisha kusoma hii, tia kwa pratiki. Ukisha kuisoma hii, tia kwa pratiki. Basi unjo neno la Mungu hili lote lenye liko humu. Hauna lazima ya kwenda kule. Mpendwa, mwache kuhangaika hangaika. Mwache kuhangaika hangaika ndugu mpendwa, tuko msiku za mwisho. Muko mnaenda kutanana na wachawi, muko mnaenda kutanana na manabii wa kutoka kuzimu. Mwache kuhangaika kutafuta manabii wa bongo. Nabii wa kweli ni hii neno. Hii neno ndio nabii wa kweli. Ukisoma hili neno, ukilitia mupratike, Mungu mzima huyu. Mungu mzima huyu mpendwa. Mwache kuwa mnaenda tafutana na manabii wa bongo. Mwache kwenda mnaenda tafutana na manabii wa kuwapakana mafuta za upako, mafuta za kuzimu, mafuta za maiti wanakunywisha na mamai za maiti. Batu ya Mungu. Tunaendelea. Tunafika kwa 24.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na kufanya ishara kubwa na miujiza mingi
Mnasikia? Aseme kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, batafanya ishara kubwa, batafanya mamiujiza. Shetani naye anapanaka miujiza wapendwa. Watu wa shetani wanafanyaka miujiza. So unaona iko nafanya miujiza pale, unaenda unamkimbia kwa nawaza seni wa Mungu. Ndugu mpendwa, Mungu iko pale juu ya kwenda juu ya anatembeaka na neno lake. Mungu anatembeaka na neno lake. Ule mtumishi mko neno akimbia kimbia yako, uende kwanza uchunguze, angalia kwanza vitu viko nafundisha vinalingana na neno la Mungu. Bakristo baliko mle mkanisa banafanana na gisi maneno nasema. Kama ni mtumishi wa Mungu, anapaswa simamia kweli yote ya Mungu ndani ya Biblia. Anapaswa fundisha Wakristo yote kweli. Mwache kwa mnaenda mnakimbia kimbia, mko mnaenda mnafuata shetani bila kujua. Mko mnaenda mnajipelekea shetani bila kujitambua wapendwa.
ili kuwapotosha, hata ikiwezekana wale wateule hasa.
Mnasikia? Aseme hata ikiwezekana na wateule watapotea, nao watapotoshwa. Bale Bakristo wenye walikuwa wanasimama mkweli, akishaona ule mwenye nafanya mamiujiza kule, akishaona ule mwenye napana sijui mamai za nini, mamai za baraka, mamafuta sijui za upako, naye mtu mwenye alikuwa anasimama mwenye kweli ya Mungu na anakimbia anaenda kweli. Lakini watu wa Mungu, kama unajiita uko Mkristo, kama uko mtoto wa Mungu, simama mkweli, acha kukimbia kwa wale manabii, acha kufatafata wale manabii.
Angalieni, nimetangulia kuwaambia mapema.
Aseme muangalie, aseme tufanye attention, tuangalie. Mungu alisha kutuambia mapema, ameisha kutuambia mapema. Tuache kukimbia kimbia kwa wale watu.
Kwa hiyo mtu yeyote akiwaambia yule kule nyikani, msiende huko, au akisema yuko kwenye chumba, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokeavyo mashariki na kuonekana hata magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Mnasikia? Batu ya Mungu. Aseme gisi unaonaka umeme natokea kule kumashariki. Aseme ndio vile mwana wa Adamu atakuyaka. Vile ndio Kristo atakuyaka. Basi badanganya se Kristo alishakuya iko fasi fulani. Kristo alishakuya iko fasi fulani. Atakuyaka kama vile radi, kama vile umeme. Ndio vile atakuyaka. Hapana kudanganywa wapendwa. Haleluya.
Kwa maana popote ulipo mzoga, huko ndiko wakusanyikapo tai. Mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, nao mwezi hautatoa nuru yake, nazo nyota zitaanguka kutoka angani, na nguvu za anga
Haleluya. Itatikisika. Nasikia esinye zote Bwana alikuwa ashazisema hapa.
Vile vyote siku tutaviona, tunajua kama anakuya.
Kisika. Ndipo itakapotokea ishara ya Mwana wa Adamu angani, na makabila yote ya dunia yataomboleza.
Unasikia? Aseme ndipo mtaona mwana wa Adamu anatokea kule angani na makabila zote zitaomboleza. Wapendwa, hapana kudanganywa, hapana kuwa mnakimbia kimbia, bana badanganya na mnaitika, bana badanganya na mwenyewe mnaitika. Haleluya.
Nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya angani katika uwezo na utukufu mkuu. Naye atawatuma malaika zake kwa sauti kuu ya tarumbeta, nao watawakusanya wateule wake kutoka pande zote nne za dunia, kutoka mwisho mmoja wa mbingu hadi mwisho mwingine.
Haleluya. Hadi mwisho mwingine. Haleluya. Aseme sasa atatokea, atatuma malaika zake, wanakusanya wateule, anakusanya wateule wake. Haleluya wapendwa, simama katika neno la Mungu mpendwa, simama katika kweli ya Mungu, simama ndugu mpendwa. Tulishaanza safari déjà. Ile vyote alituambia kasa mtaona hivi, kama mtaona vyote njo vituko tunaviishi, matremblement, matetemeko zote njo tuko tunaona, mavita, matetezi ya vita mahali na mahali, vyote tuko tunaviona. Ndugu mpendwa, tulishaanza. Jitayarisha wewe mwenyewe, uyajitayarisha. Tubu zambi zako mwenyewe, uyatubu. Tengeneza usimame katika neno la Mungu. Tengeneza usimame katika kweli ya Mungu, ndugu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame ndani ya neno la Mungu ndugu. Hapana kudanganywa mpendwa. Tusidanganywe watu ya Mungu. Twende tusome hapa mu Petro namo. Tusome mu Petro wa pili. Petro wa pili kusoma sura ya 2 mstari wa 3.
Kwa maana nao katika tamaa zao mbaya watajipatia faida kwenu kwa maneno ya madanganyo walio
Aseme katika tamaa mbaya. Petro naye kunatuambia katika zile tamaa zao watajipatia faida ya udanganya. Ya kukuwa mtadanganywa juu ya tamaa. Juu ya tamaa. Unataka ndio unane na nabii, unataka ndio unane na mtumishi, unataka ndio unane sijue na mtume, unataka ndio unane sijue kama na nani. Utadanganywa ndugu mpendwa. Watakukunyisha mai za kuzimu, watakukunyisha mafuta za wafu. Ndugu mpendwa, hapana kudanganywa.
Unga wenyewe. Lakini hukumu imekwisha kutangazwa dhidi yao tangu zamani.
Aseme hukumu imekwisha kutangazwa tangu zamani. Hukumu ya wale watu wale walikuwa wanajifanya ni wa mitume, wanajifanya wa nabii, kumbe ni wajumbe wa shetani. Kumbe shetani amewatuma, shetani amewapatia misio bake bapeleke watu wa mingi kuzimu. Shetani amewapatia misio bapeleke watu kuzimu. Na wewe mwenye ulikuwa unasimama katika neno, wewe mwenye ambao ulikuwa unatembea mkweli ya Mungu, naona anza wafata. Unasikia sema miujiza kunafanyika kule, watu kwa wanapona, sijui watu kwa wanafufuka, naona kimbia kule, unaenda kule. Unaacha Mungu mzima kwenye ulikuwa na Mungu, unaanza kimbia kubali wajumbe wa shetani. Haleluya.
Ambayo haikawii wala uangamivu wao haujalala usingizi.
Aseme haitakawia na uangamivu yao hailale usingizi. Bale banabii ba bongo bale wenye mko mnafatafata, bale ba mitume ba bongo mko mnafatafata, bale batumishi ba bongo, ba pasteri ba bongo mko mnabafata, mnakatala kusikia neno la Mungu, mnakatala fata neno la Mungu. Aseme uangamivu yao haitakawia.
Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi, bali aliwatupa kuzimu.
Aseme kama gisi Mungu hakusamehe wale wa malaika wenye walitendaka zambi mbinguni, aliwatupaka kuzimu,
katika vifungo vya giza wakae humo mpaka
aliwafunga katika vifungo vya giza kusudi wakae humo
ije hukumu. Kama hakuusamehe ulimwengu wa kale alipoleta gharika juu ya watu wale wasiomcha Mungu.
Aseme gisi Mungu hakusamehe ulimwengu wa kale, aliletaka gharika ile wakati ya Noa. Watu walikatala kusikia neno la Mungu, Mungu akaleta gharika ikamaliza watu.
Akamhifadhi Noa, mhubiri wa haki.
Alimhifadhi Noa mhubiri wa haki mwa ile nchi yote mzima, mwa ile dunia yote mzima. Noa tu ndio alikuwa mtu wa haki mwa ile nchi. Mungu hajali mpendwa, Mungu hajali.
Kuko watu wenye wanakuwa wanasema sema Mungu hawezi angamiza watu yake wapata hapa. Mungu hawezi kuangamiza dunia yapata hapa, watu wapata hapa waangamize. Mpendwa, acha kujidanganya. Mungu hajali. Mungu hajali kama wao hutaki kutafuta wokovu, Mungu hangaike, eh? Wakati ya Sodoma na Gomora hakujali, alilunguza, alishusha moto, ikalunguza dunia yote mzima, watu wote wakalungula, wakateketea. Hasira ya Mungu ikawaka, akashusha mabombe za moto. Wakati ya Noa alishusha, alinyesha mvua siku 40, mvua ilikuwa inanyesha, watu wote wakaangamia. Watu walikatala ingia ndani ya chombo, wakakatala ingia ndani ya safina, wakaanza tukana Noa, aseme Noa ni mzee, aseme Noa buzenje huko mnamsemesha, buzenje huko mnamsumbua, eh? Lakini Mungu akaangalia kama huyu Noa tu ndio mtakatifu mwenye yuko mwa nchi, na akamuokoa tu na watoto yake. Ndugu mpendwa, aseme gisi Mungu hakusikiliaka wale watu huruma, msijipatie marezo na nyie, msijipakane mafuta kumgongo ya chupa. Aseme Mungu hawezi angamiza watu yapata hapa, Mungu hawezi uua watu wapata hapa, atahurumiaka watu yake. Bapendwa, mwache kujidanganya.
Pamoja na watu wengine saba, kama alihukumu miji ya Sodoma na Gomora kwa kuiteketeza kwa moto ikawa majivu na kuifanya kuwa kielelezo kwa yale.
Unasikia gisi aliteketeza nchi za Sodoma, akaziteketeza kwa moto zikakuwa majivu. Mpendwa, muogope Mungu, muogope Mungu, watu ya Mungu. Ndugu yangu, we dada ambao utanisikia, we mama ambao utanisikia, we mpendwa ambao utakayenisikia kwa hili neno, ogopa Mungu, ogopa Mungu mpendwa. Mungu hazihakiwe. Ogopa Mungu, mtu wa Mungu. Hapana kujipatia marezo, oh, Mungu hawezi angamiza watu yake, Mungu hawezi angamiza watu wapata hapa. Usipotii neno la Mungu mpendwa, Mungu hajali na wewe, utatupwa kuzimu, utatupwa kuziwa la moto. Utatupwa kuziwa la moto, ndugu mpendwa.
Yatakayowapata wale wasiomcha Mungu. Na kama alimwokoa Loti, mtu mwenye haki.
Aliokoa Loti, mtu mwenye haki. Aliona kule kuinchi ya Sodoma na Gomora, aliona Loti tu ndio mtu mzima alikuwa kule. Loti ndio alikuwa anatembea katika unyofu wa Mungu. Loti ndio alikuwa anatembea katika unyofu wa Mungu, kumtii Mungu, kuogopa Mungu, kuheshimu maagizo ya Mungu. Mungu akamwokoa. Alikuta Loti tu ndio alikuwa mule mwale nchi.
Ambaye alihuzunishwa na maisha machafu ya watu wapotovu.
Loti ndio mwenye alikuwa anahuzunisha na maisha machafu ya watu wa ile nchi. Iko naona watu vya wako wanafanya vinamsumbua, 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 eh? Iko napima kuwaambia banatamuua, banatamu fahamu baya. Leo iko nafundisha, iko naambia mtu mpendwa, si hii neno la Mungu linasema hivi, linasema hivi, anakutukana. Mpendwa, neno la Mungu linatuambia tufanye hivi, tufanye hivi, anakutukana, anakuona kichwa chako hakiko sawa. Ndugu mpendwa, msipogeuka Bwana ataangamiza. Bwana ataangamiza watu ya Mungu. Tunaendelea kusoma.
Kwa sababu yale matendo mapotovu aliyoyaona na kuyasikia huyo mtu mwenye haki alipoishi miongoni mwao yalimhuzunisha siku baada ya siku.
Aseme ule mtu mwenye haki alipoishi miongoni mwa wale watu, ile matendo yao ilikuwa inamhuzunisha, zile tabia zao za mauzinzi, ile matabia yao ya wizi, ile matabia yao ya uchawi, ile matabia yao ya kutokutii neno la Mungu ilikuwa inamhuzunisha ule mtu, ilikuwa inamhuzunisha ule mtu wa Mungu. Mungu akasema ngoja niende nikamate mtu wangu mumoya, akalunguza ile nchi yote. Mpendwa, mubadilike tusikie neno la Mungu. Mubadilike tusikie neno la Mungu, watu wa Mungu.
Ikiwa hivyo ndivyo, basi Bwana anajua jinsi ya kuwaokoa wacha Mungu
Unasikia? Aseme ikiwa hivyo ndivyo, Mungu anajua kuwaokoa wacha Mungu. Wewe kama unamcha Mungu, kama unamwogopa Mungu, kama unamheshimu Mungu, ukiwa katikati ya watu wabaya, ukiwa katikati ya watu waovu, Mungu anajua kisa atakuokoa mpendwa. Mungu anajua kisa atakuokoa.
Kutoka katika majaribu na kuwaweka waasi katika adhabu hadi siku ya hukumu.
Unasikia? Bale baasi aseme Mungu atabaweka. Mungu iko na gisi atatosha watu yake, na wale baasi wenye hawapendi kutii neno la Mungu atawahukumu ile siku.
Hii ni hakika hasa kwa wale wanaofuata tamaa mbaya za mwili na kudharau mamlaka.
Aseme hawa ni wale wenye biko na tamaa mbaya, biko wanafuata tamaa zao mbaya, na kudharau mamlaka. Hawataki kusikia neno la Mungu, hawataki kuheshimu neno la Mungu. Mtumishi wa kweli akiwafundisha neno la Mungu mnadharau. Mtumishi wa kweli akiwafundisha neno la Mungu mnatukana. Hamtaki kutii neno la Mungu, hamtaki kuheshimu neno la Mungu. Wapendwa, mtaangamia. Jehanamu iko pale, jehanamu iko pale, iko na watamani. Jehanamu kuzimu iko na tamani wanadamu.
Kuzimu natamani wanadamu wapendwa, shetani anatamani wanadamu usiku na mchana. Shetani wako natumika, ako natumika na watu yake, anataka susia shetani wanadamu wote waishie kujehenamu, hataki mwanadamu hata mmoja aingie mbinguni. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu uliyeumbwa na Mungu, tafakari juu ya hii maneno mpendwa, tafakari juu ya hii maneno. Yesu Kristo kona kuya, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Hakuna muda tena, hakuna muda tena wapendwa, ya kucheza na dhambi.
Kwa ushupavu na kwa kiburi watu hawa hawaogopi kunena mabaya dhidi ya viumbe vya mbinguni.
Mnasikia? Aseme kwa ushupavu, maanake ushupavu, eh? Hawaogope kunena maneno mabaya juu ya viumbe vya mbinguni, hawaogope kunena mabaya juu ya watu wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao wanafundisha kweli, hawaogope kuwasemea maneno mabaya.
Lakini hata malaika, ingawa wana nguvu na uwezo zaidi, hawaleti mashtaka dhidi ya viumbe kama hao mbele za Bwana. Lakini watu hawa hukufuru katika mambo wasiyoyafahamu.
Aseme aba batu kukuwa wanakufuru katika mambo wasioifahamu. Kukufuru wako na kufuru neno la Mungu. Haujue neno la Mungu, haujue hata na kweli, haujue hata kweli, haujue hata na kweli unasimamia. Mimi uko na kufuru neno la Mungu, uko na kufuru. Bana kuonesha kweli unakufuru, bana kuonesha iko na katala.
Wao ni kama wanyama wasio na akili, viumbe wanaotawaliwa na hisia za mwili, waliozaliwa ili wakamatwe na kuchinjwa.
Aseme wale watu wako kama ni watu wenye hawana, bako kama vile viumbe, bako kama vile wanyama. Wanyama wenye banakamatwa kwa tu na kwenda chinjwa. Mtu wa Mungu, mgeuke, tutafute Kristo, tugeuke, tugeuke Kristo. Bakristo mgeuke, mutoke kwa Ukristo wa kimwili, mutoke kwa Ukristo wa kimwili, muache kukuwa mnavala Ukristo. Wewe unatosheka tu, unaendaka kukanisa na kurudia unatosheka. Wewe unajiona uko Mkristo, unaona uko unaenda mbinguni. Mtu wa Mungu, acha kudanganyika mpendwa, acha kudanganyika. Tafuta njia ya kweli, tafuta wokovu ya kweli. Hizi sinye zote zenye tumesoma hapa mwa hiki kitabu zimesha kutuambia kama Kristo yuko nakuya. Kristo yuko nakuya. Tafuta wokovu ya kweli, tafuta Ukristo ya kweli, utembee ndani ya kweli ya neno la Mungu. Wapendwa, Mungu awabariki. Tutakutana tena siku nyingine. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru kwa kuwa Mungu neno lako hili watu wako wamesikia hili neno Bwana. Ninaomba Bwana Yesu Kristo wafungule masikio ya kusikia. Kila mtu anaposikia hili neno Mungu, neno lako limsaidie akamate uamuzi mzuri, akamate uamuzi mzuri Bwana. Msaidie mtu wako, msaidie msikilizaji atakayesikia hili neno. Asante Yesu kwa kuwa watu wako utaokoa. Mimi ni kuongea tu, mimi ni kusema, Bwana wa kuokoa ni wewe Kristo. Bwana asante kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu haufurahie kifo kya mwenye dhambi. Mungu haufurahie kifo kya mwenye dhambi. Bwana Yesu, ninajua jehanamu haikuumbiwa juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asante kwa kuwa watu wako utawaokoa. Baba asante kwa yote na kushukuru katika damu ya Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wapendwa, tutakutana tena siku nyingine. Mungu awabariki.